Ustazi wetu Kibajua alikuwa aliuliza swali lake kwenye suratu Hud. Kwenye suratu Hud Allah tabaraka wataala anasema, tumeligusa kidogo kwenye darsa, lakini tulijibu vizuri. Hizi ni aya wanakuwa na stajili kwazo watu waliojiki kama pepo na moto viko na mwisho. Katika suratu Hud aya 106 kuendelea, Allah anasema fa amma alladhina shaqu fa fi nnari lahum fiha zafiru wa shahiq, watu ambao ni waovu wataingia motoni, ndanimo humo kuna masauti, kuna kelele, kuna fujo. Khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma shaa rabbuka, watakaa milele humo isipokuwa ule muda Allah atataka. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, Allah anafanya atakayo. Hapa ni watu wa motoni, watu wa tauhid, watu wa la ilaha illa Allah, walikuwa wanafanya maasi, watu ambao kwa sema la ilaha wakaingia motoni, watakaa kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atataka atawatoa. Hiyo ni tafsiri inakubalika na hakuna mushkila. Sio kwamba eti moto utaisha. Ni wale watu wa tauhid, watu wa la ilaha illallah walikuwa wanafanya maasi wakaingia motoni. Na hiyo ndio kisa kusema Ibn Kathir. Hata Qurtubi akaongeza akasema hata wale watu wa motoni pia illa mashaa rabbuk, ni pale penye wakiungua adhabu inakuwa inaletwa tena upya, yani kuna adhabu wanapewa mpaka wakati fulani inaongezwa nyingine. Hiyo haina tatizo, lakini penye pako tatizo ni kwa watu peponi. Wa amma alladhina suidu fi ljannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, ama watu ambao ni wa peponi wataingia peponi milele maadamu mbingu na ardhi zipo kwa kiwango ambacho Allah anataka. Sasa ile siku nimejibu sawa sawa kabisa, alhamdulillah, lakini nikasema inabidi nichungulie, kwani kwa sababu nilikuwa siko serious. Alhamdulillah alladhi wafaqani ala alhaq, namshukuru Allah ambaye amewafikisha kwenye haki. Nimeulizwa sasa, maadamati samawati wal ardh, watu wa peponi wataingia peponi maadamu mbingu na ardhi zipo. Nataraji ustazi wetu mpendwa Kibajua au yupo, ili kama hakuelewa anakish kidogo, afanye debate kidogo, kwa sababu hawa ni watu wako na elimu, naam, mashallah, watu wako na elimu na ni vizuri waki debate. Kuna watu wanasema watupotezea wakati, maliza nini inbox. Naam, ndio hivyo, kuna masaili ambayo inabidi kumalizia inbox, lakini wanafunzi wa elimu tu tunawaruhusu kunakish hapa, na nyinyi watu wa nyumbani mnazoea kuona munakasha. Watu wa nyumbani hawana huo uzoefu, mpaka Warabuni tu ndio unaenda unakutana leo watanakish risala ya doktora Sheikh Abdurrahman Sudais. Watu wanaikaa kabisa, watu wanaona kisa wanamnakish Abdurrahman Sudais mpaka walimu wanatoa na yanatoa, wananakish, wana debate kawaida tu. Lakini nyumbani watu ukiona washehe wawili wanabishana, washehe wanakuwa wanabishana bishana washehe, ni kawaida. Elimu inaomba hivyo. Katika njia za kupata elimu, unaona kama hizi darsa hivi ni njia ya kupata elimu. Katika njia za kupata elimu pia munakasha. Sheikh anasema, anaambia mbona hivi, mbona hivi. Mbona mnazoea hivyo vitu Sheikh. Vikikuwa vingi sana ndio vibaya sana, vinawanyima fursa watu wengine. Lakini ahyana vinahitajika, au vikiwa na yale masala nyeti sana, sasa yale masala ya kifiki na nini, au naomba inbox ahyana. Lakini kama masala ya aqida, kama yale masala yetu ya kuhusu Allah alimuumba Adam kwa sura yake, yale masala ni masala sio kufuatana inbox, ni ya kumalizana hadharani, na tutaendelea Jumatatu, tutafahamu tu inshallah. Haya masala ambayo masala ya aqida haombi kufichana, inabidi kila mtu ayajue Sheikh, kwa sababu masala ya aqida mtu akipinda anakuwa mtu wa bid'a, na ikiwa kama alifanya hivyo kwa makusudi, lakini ikiwa kama hakuelewa kwa udhuru, anapewa udhuru Sheikh.
Ndio masala ya akida, lakini masala ya akida inabidi kufanya juhudi jinsi yote yamfikie mtu, kufikisha masala ya akida popote mlipo, wafikishieni watu masala ya akida, kwa sababu mtu akipinda kwenye akida ndio kwenye anawekwa kwenye bid'a, lakini mtu akipinda kwenye masala ya kifiki haweki kwenye bid'a. Sheikh, alhamdulillah, ustazi wetu mpendwa kibajua na begu. Kwa hiyo masala yale ya kuhusu Adam aliumbwa kwa sura ya Allah inabidi tamwandikia hata kwenye inbox Aba Aziz, inshallah jazakallahu khair, aingie tuyarudi tena sasa masala ya aqida Sheikh, mpaka watu walimpa udhuru aliyekhalifu na katika watu wa sunna Ibn Khuzaima. Turudi, kuna watu wamestadili katika hii aya kwamba hii ni dalili kwamba watu wa peponi, pepo iko na kiwango, kuna wakati itabomolewa, itaoza. Mu'tazila, watu wa lojiki wamestadili hii, lakini hawana dalili. Ile siku nilisemaga maadamati samawati wal ard, maadamu mbingu na ardhi vilivyo, yani wataendelewa na neema peponi maadamu pangaliki mbingu na ardhi. Nikasema hapa mbingu na ardhi, so hii mbingu na ardhi ya duniani ni ya peponi, na nilikuwa nimepatia walillahi alhamd. Lakini nikasema inabidi nichungulie kwa sababu nilikuwa siko serious tu. Nukuu kwa Ibn Kathir kidogo kwa herufi ili tuhakikishe. Ibn Kathir anasema katika hii aya eti ويحتمل أن المراد بما دامت السماوات والأرض الجنس لأنه لا بد في عالم الآخرة من سماوات وأرض. Hii mbingu na ardhi hapa ni jina la mbingu na ardhi, sio hii mbingu na ardhi tuko nayo duniani, ni jina, kwa sababu hakuna ulimwengu, hata ulimwengu wa akhira na wenyewe utakuwa na mbingu na ardhi, kama qala taala, kama jinsi Allah alivyohakikisha kwenye aya nyingine, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat, siku ambayo mbingu, siku ambayo ardhi itabadilishwa, sio hii ardhi. Vile vile kama jinsi ilivyokuwa jibu ile swali ile siku katika sura Ibrahim aya 48. Ibn Kathir anaendelea anasema, walihadha qala al-Hasan al-Basri, walihadha qala al-Hasan al-Basri fi qawlihi ma damat as-samawati wal-ard qala tubaddalu samaa'un ghayra hadhihi as-samaa wa ardun ghayra hadhihi al-ard fama damat tilka as-samawati wa tilka al-ard. Peponi kutabadilisha ardhi, haitakuwa ni hii na mbingu haitakuwa ni hizi mbingu, zitakuwa ni mbingu na ardhi za peponi. Na pako kauli nyingine tuongeze faida. Ibn Kathir anasema ni kwa sababu tu Waarabu wamezoea. Waarabu wakitaka kuonyesha kama kitu kitadumu wanasemaga maadamati samaa wal ardh, ndo Allah akawazungumzisha kwa walivyozoea, kana kwamba ni hizi mbingu za duniani, lakini ni katika mazoea ambayo yamejiri kwenye ulimi. Kisha Qurtubi akatoa dalili nyingine akasema, au Allah anasema watu wa peponi watasemaje? Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, Allah ameturithisha ardhi, tuko peponi tunaishi tutakavyo, yani ardhi ya peponi. Katika tafsiri hiyo imeisha, hiyo tatizo imeisha. Panabaki tatizo lingine, watu wa peponi wako na kiwango cha kubakia peponi. Hilo ni tatizo likubwa ambalo wamestadili watu wa logic kwamba watu wa peponi wataishi kwa kiwango, lakini tafsiri zipo nyingi zinatoa hilo tatizo. Tafsiri ya kwanza ni kwamba wataishi peponi maadamu mbingu na ardhi vya peponi vipo na havitoishaga, illa ma shaa Allah, isipokuwa kile kiwango ambacho anachotaka. Tafsiri ya kwanza nzuri, hili ni neno la baraka. Qurtubi ndio anasema, Al-Imam Qurtubi anasema innama dhalika ala tariqi al-istithna'i alladhi nadaba ash-shar'u ila istimalihi fi kulli kalami, sheria imependekeza kila maneno unasema masha Allah, masha Allah. Watu wa madarasa na watu wa msikitini utawasikia watu wa mbinguni maneno yao yanakuwa kuaga na Kiarabu Kiarabu, akiona kila kitu masha Allah, masha Allah, masha Allah. Hii ni faida nimepata leo kwamba inapendeza kila kitu unaweka masha Allah. Mpaka watu wa nyumbani wamezoea insha Allah, mpaka nakuwa nacheka. Mtu anatumia audio anasema insha Allah pasi pasipokuwa insha Allah. Ili nimeliona sana kwa mwalimu wetu hafidhahullah wa raa Sheikh Jaafar, napenda na wanafunzi wa mzee, nimeona hichi kitu wako nacho, akinitumia audio anachekeshaga sana. Anasema mtu assalamu alaikum wa barakatuh Sheikh, basi insha Allah kwa kweli tumefurahi sana insha Allah, yani kila kitu insha Allah. Sasa ukiniita unasema insha Allah, insha Allah imekuja pale unakutana mtu anasema insha Allah, basi sio nafasi ya insha Allah. Basi hicho kisa bana, jinsi kilivyokuwa, nataka nikuelezee hicho kisa jinsi kilivyokuwa ni kwamba alimpa talaka mke wake insha Allah, yani kila kitu insha Allah. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza hapa ni ile baraka ya neno kama hili. Allah akasema masha Allah, ile ni baraka, kama jinsi Muislamu anaweza kusema masha Allah kwenye kila nafasi ambapo sio nafasi ya kuhitajika. Mathalan Allah anatuambia kwenye Qur'an, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Ma sha Allah inatumiwa kwenye neema, lakini unaweza kutumia kwenye nafasi yote. Kwa hiyo hii neema ya watu peponi Allah katumia ma sha Allah, sio eti kwamba itakatika au ni kiwango fulani cha Allah anataka ambacho hakuna kingine. Na hata insha Allah unasema kwenye kitu cha kesho, unaweza kaisema kwenye kitu ambacho cha kesho. Hiyo sijui, sijaiona hiyo kama insha Allah mtu anaweza kaisema kwa baraka, lakini maadamu jina la Allah lipo, huenda unaweza mtu anaweza kusema insha Allah hata sio nafasi yake. Wallahu a'lam. Aya, Ibn Kathir tumsikize, anasema na ndio maana Allah akahakikisha kwamba neema za watu wa peponi hazikatiki. Mwisho hii aya imesemaje? Ataun ghairu majdhudh, ataun ghaira majdhudh. Peponi watu watapewa neema ay ghair munqati, haitakatikana. Kwa nini? Ibn Kathir anasema kwa sababu mtu anaweza kazani kinyume na hivi, ndio maana Allah akasema hivyo. Mtu anaweza kazani kwamba neema ya peponi iko na kiwango, ndio Allah akafika nafatisha lialla yatawaham mutawahimun ba'da dhikrihi almashia anna thamma inqitaa au labsan au shay'an bal khatama lahu bidawam wa adam alinqitaa. Maadamu Allah amesema watu wa peponi wataikaa humu wanapata neema kiwango ambacho Allah anataka, ili mtu asizani kama kuna kiwango kitakatika cha neema. Allah akafanya sema ataan ghaira majdhudh, ataan ghaira majdhudh ni kiwango na neema haitokatika. Lakini kwa watu wa motoni amesemaje? Hakusema ata au hakuweka kama wataikaa milele, alikuwa anasema inna rabbaka fa'alun lima yurid, wataikaa kiwango anachotaka Allah anafanya atakayo, kwa ishara kwamba kuna watu motoni hawatadumu. Kwa hiyo wale watu ambao walojiki hawana akida sahihi waliposema kwamba peponi watu pepo kuna wakati itafika mwisho hawajapatia. Ndio maana zipo hadithi nyingi sahihi. Allah anasema Allah atawaambia watu wa peponi, ya ahla aljanna khuludun fala maut, enyi watu wa peponi mtaikaa humo milele hakuna kufa. Wa ya ahla an-nar khuludun fala maut, watu wa motoni mtaikaa humo milele hakuna kufa. Na katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Muslim, Allah tabaraka wa taala, Mtume anasema fayuqalu ya ahla aljanna, wataambiliwa watu wa peponi watakapoingia peponi, inna lakum an ta'ishu fala tamutu abada, watu wa peponi mtaisha hakuna kufa milele. Wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abada, mtabakia ni vijana, hakuna kuzeeka. Peponi hakuna kuzeeka, ni vijana tu, hamna mvi wala hakuna mifereji kwenye uso. Wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, watu wa peponi mtaishi na afya, hakuna ugonjwa. Inna lakum an tan'amu fala tabasu abada, peponi mtaikaa ni neema tu, hakuna stress. Wallahu a'lam. Allah anajua zaidi. Naam, karibuni.